Yes, kupitia E-News ya EastAfricaTV, it's time for CHECHE.
Yep.
Na leo kwenye CHECHE tunaangalia kauli ya Baghdad. Baghdad anasema msanii wa mwisho kuzaliwa kwenye dunia ya hip hop Tanzania.
Ha. Alikuwa ni Young Killer. Kwa hiyo aliokuja baada ya Young Killer, die, you guys.
Yaani ukizingatia toka Dia Gambe itoke zamani hiyo mpaka leo, nataka kuniambia katikati ya Dia Gambe mpaka leo hakuna wasanii wa hip hop waliotoka.
Yani ndo hapo. Come on.
Nadhani ilikuwa ni diss kubwa sana kwa wasanii kama wakina Billnass, umeona bana?
Kama kina Money was Central Zone.
Umeona bana, talk about wakina Young Lunya, umeona bana, OMG wale wasanii wengi tu wa hip hop wametoka hapa katikati, wa rap wametoka ambao ni wazuri.
Yeah, man.
Kwa nini ameamua kumchagua Young Killer? Tunakuishia hapo. Anyway, tumechukua kauli ya Baghdad, tumeingia nayo mtaani, mashabiki wanazungumza leo kwenye CHECHE.
Hakuna tena mwingine. Young Killer is top. Hakuna mayanki wengine ambao wanaweza kufananisha na Young Killer. Hakuna yani. Kwa kizazi hicho yani.
Na Young Dee wanaachana sana, kama Billnass anaachana sana na anaimba. Kwa nadhani jambo anasema kwamba anaachana kuliko wasanii wote sio kweli. Na naamini kuna vipaji vipi ambavyo vinaweza vikazaliwa vikafanya vizuri kuliko yeye, kwa sababu bado yeye anachana lakini bado hajafikia level ambayo Watanzania tunaitaka.
Yeah, yani kwa maoni yangu kwamba Young Killer ni the best. Kwa sababu huwezi kumfananisha na madogo madogo wengine, sio kina D, sio kina nani, kina nani. Young Killer ni yuko perfect. Kwa mistari yake, conscious, afu anaongea sana mitaa. Au sio? Ana inspire vijana kama sisi wanawe.